Ni kutoka katika airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport hapa Dar es Salaam, Tanzania. Msanii Jose Chameleone kutoka Kampala, Uganda ametua leo. Ana mengi kutembelea wasanii wenzake, ambapo ataenda kumuona Professor J pamoja na wasanii wengine. Hapo umeona amepokelewa na Feruz pamoja na waandishi wa habari. Ana mengi sana, tumsikie kidogo kwa yale kuhusu ugonjwa wake na vile ambavyo anakuja kuvifanya hapa Tanzania. Karibu, mimi naitwa Vidox, AyoTV Entertainment.
The message ikafika mbali mbali. Yani kuna watu ambao walikuwa wanafikiria maybe Chameleone died or something like that. Sasa nimewatembelea wajue kwamba mimi nipo bado. Na kingine kwa kutolea shukrani kwa sababu waliniombea sana tena. Yeah, that's the big purpose. Halafu baada ya hicho tutategemea kitachotokea, au sio? Yeah.
Tumepata taarifa pia utapata nafasi ya kumtembelea Legend Professor J
Yeah, Professor J yule mwanangu kabisa. Yeah, unajua mpaka Kampala alikuwa ananiombea. Yeye tunamwombea Chameleone lazima apone na kitu kama hicho, lakini namshukuru Mungu nimeshatoka hospitali. Nikawaambia kule Kampala na sisi wenyewe tuanze tena kuombea wale ambao bado kwenye hospitali. Sasa Professor J yule ni ndugu yangu, si ni Joseph na Joseph toka zamani. Sasa nataka nimtembelee, nimechoka yani kumuona mtandao. Nataka nimuone yeye mwenyewe tuzungumze zaidi. Unaona, na mimi nimpe support, nimpe energy. Unaona? Yeah, na lazima that is the one big reason that I'm here.
Tofauti na Professor J, ni msanii gani wa Tanzania uliokuwa unazungumza naye sana kipindi hiki?
Ah, wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi. AY, Bushoke, TID, wengi, Mwana FA. They're all my friends. Yeah. Feruz.
Sawa, kuhusu ishu ya kiafya, najua Watanzania wengi pia watatamani kufahamu.
Yeah.
So far tunakuona uko sawa. Daktari amesemaje kwamba uko kamili, unaweza kuendelea na shughuli zako za muziki, na ishu kubwa ambayo ilikuwa inakusumbua ni nini? Maana mitandaoni iliendelea mambo mengi sana.
Unajua hiyo issue ilikuwa, unajua sijui ni wanaita inaitwa nini Kiswahili. Lakini it is called pancreatitis.
Kongoshi.
Pongosh. Okay. Sasa nilikuwa na I had pancreatitis. So it was turning from pancreatitis ibadilike tena ianze kuwa acute pancreatitis. What is the cause of pancreatitis? One, ukiwa unakunywa sana, unavuta sana, ulali and stress. Lakini that is not the only reasons. Hata kwenye DNA inaweza katoa. So basically the doctors didn't say that nilipata pancreatitis kwa sababu ati nilikuwa nakunywa au navuta. Hawakusema hicho, lakini it is the most important thing, nilikuwa na pancreatitis. So they did all the operations they did. Hata mpaka sasa hivi natumia dawa, baada ya labda mwaka mmoja ndio nitaacha hiyo dawa, but I'm doing great.
Okay, na wamekuruhusu kunywa, kufanya kazi?
No, I mean, there's no doctor that tells you to drink. All doctors tell you to drink water. When
Ila kuhusu kazi wamekuruhusu vizuri kabisa.
Yeah, kazi no. Kama nina nguvu yangu naendelea na kazi kwa sababu wewe mwenyewe ukiniangalia kuna tofauti huu Chameleone na yule ambaye uliona wakiwa anampeleka hospitali.
Tuliona video ya mtoto wako ilienda viral akiongea baba hatopona, ikawasikitisha Watanzania wengi sana na wengine.
Yeah.
Hiyo vipi na yeye so far amekuona anasemaje familia kiujumla?
No. So umesema yule mtoto, watoto hawajui watu wakubwa wanapitia nini. Unaona? Lakini baada ya kuongea hivyo tukakutana naye akanielewa kwa sababu mimi si ati nilifanya uchaguzi niwe mgonjwa au afya yangu. No, it is not my choice. Kila mtu ana, everybody goes sick. Unaona? So yule akiwa anaongea alikuwa anaongea kitoto, yani anamhurumia baba wake pia, sawa? But that is family business anyway.
Kwa kumalizia.
Mbona naongea sana kwenye familia?
Sawa, kwa kumalizia, of course pia tuliona mtoto wako alisema kwamba sababu kubwa wewe kupata changamoto ni ulevi wa kupindukia, lakini pia alienda mbali na kusema kwamba miongoni mwa watu ambao wamepelekea wewe kuweza kuumwa ni marafiki zako wa karibu ambao mara nyingi wamekuwa hawakushauri vitu vizuri, wamekuwa na kushauri starehe sana, kunywa, lakini pia kutumia pesa zako. Aba, mtoto wako alisema hivyo.
Yeah, kasema hivyo, lakini hivyo maisha ilivyo. Me, I cannot live without friends. Nina marafiki mbalimbali. I have poor friends, I have rich friends, I have useful friends and I have useless friends. So, and mi sina uchaguzi. So unaona, lakini kiukweli he said what he knows, what he feels. Na mimi baada ya kusikia hilo aliyosema nikarudi back to my friends nikamwambia they should make it right, warekebishe hiyo mambo. Hiyo maneno lazima tuwe kwenye page moja. Yeah.
Sasa ugonjwa umepelekea, iliandikwa rumors, umepelekea kushuka kiuchumi kwa Chameleone. Hiyo ni kweli ama ni vitu vinaandikwa?
No, that's not correct. That's not correct. Yeah.
Okay, na neno moja kwa umepoteza watu wa karibu kwa kipindi ambacho pia ukiwa mgonjwa na wengi walikuwa karibu kwako, unaweza kusema neno gani kwao, kwa familia na watu wengine ambao wanawafahamu hao watu?
You know, it's such a bad feeling. Poteza mtu ni kitu kibaya, au sio? And sisi tuna mpango yetu, vile nilimwambia kwenye shida zetu, tuna mpango yetu na Mungu ana mipango yake. So everything, kila kitu ambacho naona hapa duniani kinachofanikiwa, Mungu ndiye amepanga.
Panga.
Sasa akipanga, yani tunaendelea tu hivyo hivyo. Yeah.
Umewamention baadhi ya wasanii akiwemo Bushoke, nakumbuka akiwa Marekani ilifikia kwako na nilifanya naye interview akasema wewe umemsaidia sana.
Yeah. Yeah.
Kufanya naye kazi vipi na kufanya kazi na hao wasanii wengine wa Tanzania?
Bushoke yule ni Bushoke Maximilian Mayanja, mpaka kaja kwa mzazi wangu wakampa hilo jina. No. Me, I'm open, listen to me. East Africa imesha, they built a star out of me. Wameshanijenga niwe kamili ambaye nyinyi mnaona sasa hivi. Sasa kitu ambacho nategemea sana ni kusaidia pia wasanii wenzangu, those that are down, so that they can also become some people. Yeye anaambiaga upe tima, anamwambiaga ukiwa na msuba wako hivi ina moto wake, ukiwasha msuba wa mwenzio haipoteze. You understand me? Yeah. Ukiwasha msuba wa mwenzio si ati moto wake itapotea, yeah, itasema no. Actually, if we have more msuba mingi, if it becomes even brighter. How sio? So for me, my purpose is to do music with whosoever wants to do music with me.
Okay.
Mimi si kama wale wasanii mbalimbali ambao wana me I don't pose, my friend, me I sing. Kama unataka tuimbe, njoo studio twende tuimbe.
Okay.
Chameleone, kwa haraka okay, kwa haraka haraka.
Cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho. Yeah.
Yeah.
Kuna mimi nakutoa kidogo huko. Kuna video yako unaonekana ni man of principle.
Yes, ma'am.
Kuna video yako ilionekana kuna bodaboda alileta utani kwenye range yako, ukashuka kwa mchapa viboko.
Yeah.
Ile energy watu wakasema huyu ni man of principle. Ile ilikuwaje?
No.
Jose kwako?
The mzungu anasema you spare the rod, you spoil the child. Ukimwona mtu afanya kitu kibaya lazima umrekebishe, au sio? And that's what I was trying to do. Yeah.
So kama ikitokea tena utafanya hivyo?
Unataka nimuone what is that?
Ikitokea tena utafanya vile vile?
I don't know.
Kama ukikosea.
I don't know. I don't know, but my job is to keep public right.
Ulikutana naye tena baada ya lile tukio?
Wewe umewahi kutana na bodaboda uliopana mwaka jana?
Pengine labda alikutana.
Kuja kumcheki, si unajua?
Jose, ulikuwa unatamani kukutana na wasanii, umekutana na Feruzi.
I know, I know.
Ndugu yangu kabisa.
Unamwambia neno gani? Unamwambia neno gani?
Peru, wana.
Tunampenda sana, nampenda sana Jose. Ah, Melody.
How you doing, man?
Yeah, man, I'm cool.
Nice to see you.
Fine, fine, man.
Nice to have you, man.
Da, karibuni sana.
Finally, we are here.
Yeah, karibuni sana mzee Tanzania. Nimewamisi. Where is Black? DJ Black.
Black is coming.
Okay.
Sasa hapa tulipo wewe ndio mkurugenzi, au sio?
Yeah. Mimi ndo host hapa kabisa.
Eh, kweli. Now it is time.
Yeah, karibuni sana.
Now it is time. Now we in Feruzi's area.
Yeah. Sasa hivi nimekuja kwenye area yangu sasa.
Au sio baba?
Feruzi, neno moja kwa Jose.
Eh, shap shap baba.
Amepona, amerudi kuwa vyema kabisa.
Bwana karibu. Yeah, karibu sana Jose, Tanzania nakupenda sana.
Mashallah. Mashallah.
Yaani sio sisi tu, Tanzania nzima ilikuwa inakusubiri.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Yeah, so kuna mambo mengi sana najua tutayafanya.
Yeah.
Karibu sana.
Shap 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 Feruzi.
Peti Imani wakuache. Mwenyewe.
Bless.
Sasa Feruzi.
Yeah.